Wakati wa neno nasema watu washangilie mbingu.
Amen. Kwa hiyo tuliona Jumapili iliyopita kwamba watu wanaokula sadaka na fungu za kumi wanajiletea dhambi zao. Wakati unapokula hiyo sadaka na fungu za kumi, ile dhambi yako unaikalia, na kwa hivyo Biblia inasema utakufa. Usipande juu ya madhabahu isije dhambi zako zikakuua. Ukipanda juu ya madhabahu unamiliki dhambi zako tena. Ukitoa sadaka umeachia dhambi zako madhabahuni, wewe uko huru. Na ndio madhabahu iliwekwa. Na kile kinachodumisha madhabahu tulisema ni mchungaji, naye mchungaji hudumishwa na Mungu. Ushirikiano wako na madhabahu ni sadaka yako. Mwambie jirani, sadaka yako na fungu zako ni ushirika wako madhabahuni. Hata kama hujui kuomba, lakini unatoa sadaka madhabahuni, sadaka inaongea kwa niaba yako. Sasa ukikula sadaka yako kwako, inamaanisha kwamba umemiliki dhambi zako na zitakudhuru. Amen. Muulize jirani, leo umetoa sadaka, nikukopesha ukatoe, ndio usije ukakalia dhambi leo tukitoka hapa. Si muulize jirani, bado kuna nafasi utoe ka sadaka kidogo. Naona ni kadogo leo. Hata hakuna leo. Umeleta tayari? All right. Sawa sawa. Hallelujah. Nataka tusome kwenye kitabu cha Samueli. Nataka tusome kwenye kitabu cha Samueli wa pili 24:10 hadi 24. Ninazungumzia juu ya the importance of patriotic sacrifice. Umuhimu au dhamani ya sadaka ya uzalendo. Uzalendo tulisema ni nini? Uzalendo tulisema ni hali ya kutoa uhai wako, kutoa nguvu zako, kutoa taaluma yako, kutoa mali yako kwa minajili ya maisha bora ya wengine. Na tukatoa mfano wa mtu anaitwa mwanajeshi. Mwanajeshi haendi vitani kujipigania mwenyewe. Mwanajeshi haendi vitani kupigania mke wake, haendi vitani kupigania watu wa kwao, bali anaenda kupigana kwa ajili ya taifa nzima. Praise God. Si kweli jamani? Anaenda kupigania hata wale hawajui, anaenda kuwapigania wasipatwe na mabaya. Na ndipo wanapewa heshima ya patriotism kwa sababu wametoa raha zao, starehe zao, maisha yao kwa ajili ya taifa nzima. Amen. Na dunia imewekwa katika misingi ya sadaka za uzalendo. Hatungeokoka kama Yesu hakuwa mzalendo kwa baba yake, akautoa uhai wake kwa ajili yetu. Sema amina. Wokovu usingepatikana kwa sababu Paulo anasema na Petro anasema hatukuokolewa kwa vitu vya thamani kama dhahabu na fedha, bali kwa damu ya mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Penzi la Yesu ilikuwa ni kufanya mapenzi ya babake, na mapenzi ya babake ni kuuokoa ulimwengu. Sema amen. Sema amen. Aliangalia ulimwengu kwenye kitabu cha Isaya anasema, maana dunia inayumbayumba kama mgonjwa anayebebwa kwa machela, inaenda ikiyumba huku na kule kwa sababu ya dhambi zake, na mahali itaanguka haitainuka milele. Sasa Mungu anaona vile inayumba katika roho na anataka kuiokoa kabla haijaanguka, akamtoa mwana wake wa pekee. Amen. Yesu alipokuja hakuja ameshikwa shingo, anaambiwa taka ustake. Kwa hiari yake alitaka. Na ndio kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana anasema kwamba maana sikulazimishwa kutoa uhai wangu, bali niliutoa kwa hiari yangu. Kama vile mwanajeshi halazimishwi kuwa mwanajeshi, na ndio wana sign contract. Mwanajeshi haandiki miaka na miaka, baada ya muda anaambiwa utaendelea kuwa mwanajeshi, sign tena. Kwa hiari yake anasema niko tayari. Ukitumwa Somalia utaenda? Eh. Ukitumwa Afghanistan? Eh. Ukitumwa ndani ya maji? Eh. Ana sign nitaenda. Praise the Lord. Pahali popote pana ushindi, pana watu waligharimika kujitoa muhanga kuwaokoa wenzao. Na tutoa mfano katika jamii.
Ukiona mahali watoto wamesoma sana, aidha mama au baba ama wote wawili walijitoa muhanga kwa ajili ya watoto wao wasome. Saa zingine unakuta kwa mule mama anatembea bila nguo, anatembea na kiatu kimoja miaka nenda miaka rudi, hawawezi kuafford chai, wanakunywa rangi, hawawezi kuafford hata nyama, wanakaranga maharage matupu. Si kwamba wapendi nyama, lakini wametoa sadaka ya uzalendo wa nyumba yao, watoto wao wakaweze kusoma. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile pesa mzazi hutumia kusomesha mtoto, anaweza jenga duka. Ama si kweli? Anaweza fanya mambo makubwa. Kuanzia standard nursery mpaka university, hizo ni pesa mingi sana kwa mtu. Na unakuta mzazi ana watoto kama sita, si yule ni milionea kabisa. Lakini saa hizo anaweza kuwa hata hana vest, anatembea kitovu kiko nje. Unaweza kusema mzee ni mjinga sana, mpumbavu sana, mbona havai nguo na watoto wake wanasoma? Excuse me, sacrifice. Sacrifice. Hallelujah. Ukiona kanisa limejengwa na ghorofa, kuna washirika wanaenda bila chai kanisa lijengwe. Tikiza mwenzako mwambie sema amina na mimi. Mwambie jirani, unless umeamua Mkatoliki unapaswa kusema amen. Catholic ndio haturuhusiwi kusema amen, hapa tunaruhusiwa. Tikiza mwenzako mwambie nitakurudisha kwa father kama usitaki kusikia kijana. Haleluya. Haleluya. Ukiona kanisa watu kumewekwa tiles, ukienda kanisa ukuta ni la ghorofa. Ukienda kanisa ukuta magari imewekwa safu kwa wingi. Ukienda kanisa ukuta kuna ma TV kila mahali. Kuna mama alifunga kibanda aweke TV. Sema amina. Ukiona mtu amefungua duka wholesale, aliuza shamba. Patriotic sacrifice is essential in everything. Na tuliona juzi siku hii nyingine ya kwamba katika nchi ya Japan kabla ilipotoka katika mikono ya Wachina, maana ilitawaliwa na Wachina Japan, walianzisha mradi fulani wa Japanese wa kudumisha taifa la Japan, na mpaka leo ni mojawapo ya mataifa ambayo imeendelea inatawala ulimwengu kwa magari na electronics. Ilikuwa wakati kuna njaa, kuna tangazo mbio ya mgambo kila mahali, watu wanatoa sadaka zipewe Mungu wa Japani ambao ni Buddha, ndipo nchi yao ipone. Na walikuwa wanatoa sadaka aina gani? Walikuwa wanatoa wasichana mabikira. Na wale wasichana walikuwa wanatolewa vipi? Wakitangaziwa vijijini, wasichana wenyewe walijitoa, wakasema tuko tayari tutolewe sadaka nchi yetu ipone. Hawakulazimishwa, hawakuambiwa na wazazi wao jamani kubalini tu. Wasichana walipoenda katika hekalu la Buddha walikuta mashimo imechimbwa, wanasimama laini kama wasichana 8,000 10,000, wanazikwa wakiwa hai, wamesimama. Ndipo nchi ya Japani itawale. There was patriotic sacrifice. Mwambie jirani, kanisa hili haliwezi inuka mpaka uanze kujitoa. Asikii, mtikize tena. Kuna wengine hata wameanza kutaka kulala. Na usiku hamukulala, mnakuja kumalizia hapa kweli jamani? Mwanionea jamani, Mwanionea jamani, Muulize jirani, ulikuwa wapi usiku wewe? Wewe mbona unasinzia church wewe? Hey, ongea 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 na hivyo angaa mama usingizi mwache. Ulikuwa wapi usiku? Simuongee. Hey, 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 mwambie wewe. Hiyo macho yako inataka kumwambia pastor ameombewa na mke wake usiku. Usimwombee wewe. Mwambie. Baba mbinguni, kanisa wetu aguswa akiguswa lakini siguswi. Mwambie jirani utasikiza haguswi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Walitoa wasichana mabikira, sio wamama waliomaliza kuzaa, sio watu ambao wamepatwa na ile magonjwa. Mabikira, wale wasichana wadogo wadogo wazuri, hao ndio walienda laini, wakasimama kwa kutaka kwao, wakawekwa katika mashimo safu za watu 8,000 wakafukiwa wakiwa hai, wakiabudu Buddha. Ndipo Japan ikapate kuwa taifa lenye nguvu katika ulimwengu. Walitoa sadaka za mabikira maelfu. Amen. Kenya hatukupata uhuru kutoka kwa sahani. Kuna watu wanaitwa Mwamau na wengine kina anaitwa Kitikatere ama ni kwa kwenu? Yule kwa kina Meti anaitwa nani yule mama? Meti Kale, Meti Kalegende.
Meza. Metikalele wa meza. Wewe si Mkamba, msinisumbue akili. Mkamba anaitwa sio Kimau. Mimi naona jina ndefu ati Metikalele wa meza. Meza nini? Sema amina. Haleluya. Sasa mkali huyu mama alishikwa na mkoloni akimpinga, amejitoa, mwanamke wa pekee anampinga, anasema huwezi kunyang'anya Wagiriama mashamba, hauwezi kuleta dini ambayo si ya Kigiriama. Anapinga mkoloni na ogopi, na ni mwanamke, mpaka akawekwa ndani, akapelekwa jela Kisumu. Alitoka huko na mguu akatembea mpaka Kilifi. Lazima kuwe patriotic sacrifice, wapendwa. Mwambie mwenzako unaharibu kwenu, maana hauwezi kujitoa. Amen. Mgiriama mwanamke atembee kutoka wapi? Jela kubwa ya Kisumu inaitwa Kaduong ama inaitwa ile kubwa? Prison kubwa inaitwa Kaduong ama Kiduong. Inaitwa jina. Anatembea na mguu na amevunja jela mwanamke bwana. Ina sio mwanaume. Akachapa kaguu, ninaenda kuwaokoa Wagiriama na msiniambie chochote. Akapita huko Tsavo misituni asije akaonekana na Njoni, lakini akapenya mpaka Kilifi tena. Vile alijua njia sijui, lakini alitembea mguu. Wapendwa, kama kanisa hili litakuwa kanisa la maana, lazima kupate kuwa na watu wanaojua kujitoa. Haleluya. Ya kwamba mlio ya mgambo ikilia, wazee wanasimama kidete, wamama wanasimama imara, vijana wanainuka, wanasema tunaenda mbele na sio nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tukapata kuwa wengi vipi, lakini hakuna mtu anataka kujitoa, hatutafaidi lolote. Haleluya. Wanafunzi 12 walijikana, wameacha jamii zao, watu wazima wazima kama Petro, wakae na mwanaume miaka 3.5. Amen. Hiyo ni rahisi kweli? Hiyo ni rahisi kweli? Patriotic. Wameacha kila jukumu, wamfuate Yesu, wamtetee Yesu, wamtie moyo, watumwe na Yesu miaka 3.5, hakuna mshahara, hakuna sifa, hakuna lolote, wanamfuata Bwana Yesu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa akirudi kwenda Bethania, akitaka kwenda kumfufua Lazaro, wanasema twende na yeye tukakufe na yeye. Amen. Wamejitoa. Na ndipo wewe unasema nini? Kanisa limejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Why? Because of the patriotic sacrifice. Muulize jirani, wewe sadaka yako ni gani hapa? Gusa jirani tu kabla hajaanza kusinzia. Naona jicho moja linafunga, jicho moja ndio hilo. Gusa jirani, mwambie kabla hujafunga ile jicho, wewe sadaka yako kanisani ni nini? Sio nigusie mtu tu tafadhali. Mbona mnakasirikiana mkanisani? Kwani mnaangukaga Jumapili na mnaanguka Monday? Muulize umechanga nini kanisani? Ni kwamba huoni chochote unaweza kuchangia kanisani? Ukawa kama meza. Metikalele wa meza. Ama Kenyatta wa Muigai na Mau Mau. Hatuna chochote tunaweza kuchangia hii kanisa la Neema. Hata wakati tutapokuwa wazee tulikuwa tumerudi zetu Ukambani, tunasikia Neema inawika Mombasa. Why? Kwa sababu ya jasho, machozi na bidii yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama tutakuwa mbinguni tukiona vile kanisa linameremeta, kwa sababu ulitumia pesa zako, ulitumia muda wako, ulitumia machozi yako, ulitumia mausiku yako kuweka misingi, miundo mbinu ambayo itafanya hii kanisa lifike juu. Unasikia raha, unasema yes. Yesu anasikia raha akiona Wakristo, maana kweli alilipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yoyote, mzazi yoyote ambaye aliweka misingi, miundombinu ya msingi, akasomesha watoto wake, akawapatia mwanzo, anaposikia ndege ile ina mtoto wako, anasikia kama yeye ndiye anaiendesha. Ama si kweli? Hata kama hajui kuiendesha, lakini anasikia brrr, anasikia hai ndege ya mtoto wako, na huenda imeandikwa ni kampuni, lakini ndiye anaendesha, ina ndege ya mtoto wako. Juzi nilifika nyumbani nikakuta mzee mwingine, mtoto wake ameandikwa jeshi na anaendesha mahelikopta ya kijeshi. Na sasa huwa kabla hajaenda Garissa ama upande ile, kwanza anakuja kwao nyumbani. Na sasa ndege yote ikionekana sikia, ndege ya Wanduka, ndege ya Wanduka, na zingine hata si anaendesha, lakini inajulikana ile kijiji huyo ndio mtu anakwake kunaenda ndege.
Na sasa yule kijana wake ni mang'aa sana, haendi direct kwao, anazunguka huko mpaka kule Katamu Yenzuba. Inaingia katika mito. Ndio ajulikane nyumbani kumekuja mtu. Ndege. Kuta jirani mwambie na Mungu akubariki kwako kuje ndege. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mzee alikuwa amesomesha mpaka ameanza kutoka mvi za kope. Kumbe kope zinapatanga mvi, eh? Saa hizi nimemwona ni nyeusi baada ya ndege kuanza kutua. Hey, hakuna kitu kitamu kama kuona mtoto wako akiwa anakuja na vitu ambavyo havionekani na macho hivi. Yaani ndege. Na kwanza unapewa lift, unapewa ile unapelekwa kwa ile kanti iko karibu. Mungu si anibariki watoto wangu wanifanyiange hivyo kabla sijaenda. Hata kama nitashika kama ule jamaa huko Meru alining'inia wakati wa Raila, eh? Tikisa mwenzako mwambie hata kama utaning'inia jaribu. Sikia pasta huyo, pasta huyo. Nimeshikilia hapo, niambia msinitazame. Mlikuwa wapi nikisomesha? Wewe mama wewe, watoto wako wako wapi? Amen. Si ni mzuri hiyo? Sisemi uteme mate, lakini si unasikia raha hata kama utatema mate. Gusa jirani mwambie usiteme mate, lakini omba upate haya. Ndio Mungu anasikia anapoona washirika wameinua kanisa. Wanapoona kanisa lake liko poa, haliko chini ya miti kama hii, kama ndio linajengwa. Limewekwa nilienda lingine na lilikuwa la miti kama hii, lakini wameweka mpaka ceiling. Mama mapenzi, kumbe hata hii miti inaweza tengezwa. Wameweka ceiling nzuri sana. Yaani ukiwa hapo unaona kama uko kanisa nzuri na lina mabao, lakini limewekwa ceiling yote. Tulienda lingine na mama. Lina hema lakini limewekwa tiles na likawekwa carpet lote. Ni hema lakini limewekwa nini? Tiles na ikafunikwa na nini? Carpet yote. Kanisa la karibu watu 600. Na hiyo carpet inaoshwa na ile mashine ya kuosha. Kasema ala, nani huyu anatoa pesa wapi? Pastor hana haraka. Hata ongee juu ya kanisa, kuna wenye kanisa. Uliza mwenzako, si uwe mwenye kanisa hili utuwekee carpet. Hii vumbi imetusumbua sana. Mzee gani hapa anasema anaweza kujaribu kuweka carpet hii kanisa? Wengi wanasema mpaka tujenge. Nani alikwambia tutajenga? Gusa jirani mwambie wewe, tuweke carpet kwanza. Tuuguse jirani. Wewe umgusi jirani kwa nini wewe? Mwambie tuweke carpet wiki hii. Si kwenu kuna carpet? Ama kwenu hakuna carpet? Si kwenu kuna tiles? Ulikuwa unaepa, nilikuwa nakusikia. Na angalia kila siku wakona akikangu kana niwache kunikomoa. Vipi bwana? Si kwa kina kana uliona kuna tiles. Na si atuwekee hii kanisa tiles ama ni mbaya? Mama pesa. Mawe ama tiles? Haya. Nabii huyu amesema tiles. Na anasema wiki hizi ingie Kenya. Je, nyinyi mnasemaje manabii wenzake? Mwangalie mtu macho mwambie wewe vipi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Tusomee hapo tulikuwa tunasoma Samueli wa kwanza 20, I mean 2 Samuel 24 verse 10. Soma from verse 10 quickly, msomaji haraka. Hamna. 2 Samuel 24 verse 10. Shika, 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 shika usome haraka. Haraka sana, quickly.
Anasema ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuhesabu hawa watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya, lakini sasa, ee Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa watumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi mwonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu katika haya uchague moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza, akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui huku wakikufuatia, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako? Fanya shauri sasa kufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa mwanadamu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa.
Hebu soma 22 to 24. Verse 22, 24 to 24.
Arauna akamwambia Daudi, bwana wangu mfalme na akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama, ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupuria na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, e mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme. Kisha Arauna akamwambia mfalme, Bwana Mungu wako na akukubali. Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka ya kuteketezwa nisizozigharimia. Hiyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli.
Amen. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi baada ya kukosea kama vile sisi nasi tunakosea, aliweza kushauriwa, aliambiwa mambo mazito na magumu, lakini akakubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika yote aliambiwa, ndipo hali uliyofanya itoke, ndipo makosa uliyofanya yatoke, ndipo laana ambazo zimerushwa kwako zitoke. Ni lazima umjengee Mungu madhabahu. Amen. By then Biblia inasema kwamba malaika wa Bwana kutoka Dani mpaka Beersheba alikuwa ameua watu 70,000 kwa siku hizo mbili. 70,000 people had already died. Nataka uelewe, shida yako si kitu kikubwa, ni kitu kidogo tu, na haiwezi kutetemesha dunia, kutetemesha mbingu. Kama waliuawa Waisraeli 70,000 na ugonjwa. Usione kama ukuwa na njaa ni kitu kikubwa. Amen. Na hawa waliuawa si makosa yao. Makosa ilikuwa na nani? Na mfalme. Waweza kuwa shida unazopitia hazikuhusu, zinahusu mama yako. Nataka muelewe vizuri. Ama mnaelewa lakini maisha mengi wa Afrika hupitia sio yao, ni ya wazazi na mababu. Amen. Na leo Daudi alipoenda, wakati malaika aliposimama katika mlango mkuu wa Yerusalemu aanze kuua watu siku ya tatu, Mungu akawahurumia, akamwambia mkono wako na utulia hapo hapo. Ndipo Gadi akaenda kwa Daudi akamwambia, hebu nenda ukaone mahali malaika wa Bwana amesimama. Alipoenda anauliza, hawa watu ni kama makondoo, unawaua wakiwa wamekufanya nini? Aliyetenda dhambi ni mimi, mkono wako uwe juu yangu. Amen. Huenda babu yako asingeuawa, maana angeuawa usingezaliwa. Ndio alifanya dhambi, ndio alileta miungu, ndio aliua mabibi wa wenyewe, ndio alinyang'anya watu mabwana, ndio alinyang'anya nini, lakini asingeuawa kwa sababu kulikuwa mbegu ya wokovu ndani yake inaitwa wewe na mimi. Mwambie jirani, matatizo unayopitia ni kwa sababu ulihurumiwa uzaliwe. Simwambie jirani, ulihurumiwa uzaliwe. Maana angekuwa ni apige babako au mamako au nyanyako ambao alikuwa mchawi, usingezaliwa. Si ni kweli? Lakini Mungu aliwaangalia na ndani yao akakuona, akawaacha waishi. Lakini mapigo yaliyofanywa na wao bado inafuata damu.
Mlango wa 20 kuanzia mstari wa 4 hadi 6 inasema, mimi ni Mungu wa wivu na hilo ndilo jina langu, ninaolipiza kisasi kwa watoto kwa sababu ya makosa ya wazazi wao. Mungu anawaambia Waisraeli, alikuwa hawaambii Waamori, akitoa sheria za Mungu amri 10, alimwambia mimi ukiabudu miungu mingine nitakukasirikia, na sio wewe tu, mpaka watoto wako hata kizazi cha nne nitalipiza kisasi. Huwa tunapitia hali si kwa sababu nilikuwa mzinifu ndio huwa sipati kazi. Ni uongo. Hiyo ni mawazo yako tu. Mtu wangu kinao tukule anatoka mbali. Sasa watu wanauawa wamefika 70,000. Daudi akaambiwa na Gad ambaye alikuwa muonaji ama nabii, nenda umjengee Bwana madhabahu. Mungu husikia katika madhabahu. Gusa jirani mwambie Mungu asikii nyumbani kwako, usikia kwenye madhabahu. Ah, wewe hata uongei, kwani wewe uko wapi? Gusa jirani mwambie nenda kwenye madhabahu. Kama unataka tauni na matatizo yako yaishe, kanyaga madhabahuni. Haleluya. Twende madhabahuni tukaguse madhabahu. Na ndio Daudi alipokuwa akizurura pale, malaika alikuwa akakuta huyu mzee anaitwa Arauna, alikuwa anatengeneza kiwanja ndipo akaweze kutengeneza ngano yake. Alikuwa na ng'ombe na alikuwa na ile ndozi za ng'ombe, na ndipo Daudi alipoonekana na Arauna akamwambia, mfalme amekuja kwa uzuri ama kwa ubaya? Akamwambia, nimekuja kwa uzuri. Unataka nini mfalme kwa mtumishi wako? Akamwambia, nataka unipe hiki kiwanja nimjengee Bwana madhabahu, ndipo tauni ikome. Tauni haimalizwi na maombi, humalizwa na madhabahu. Ah, ugusi jirani. Amen. Kwa sababu huwezi kutoa sadaka pengine pasipo madhabahu. Sadaka zote hutolewa madhabahuni. Hiyo ndio siri yote tuliona. Tuliona siri Jumapili iliyopita ya kwamba sadaka inayotolewa na mtu yote kwa madhabahu, hata iwe ni mchawi, ina nguvu. Na ndio tuliona walipokuwa wakipigana na Moabu wa Israeli, wakaanza kupigwa wa Moabu, wakaanza kupigwa, wakauawa watu wengi. Mfalme akaangalia akaona basi amenizidi, akachukua mtoto wake atakayerithi ufalme, akaenda kwenye madhabahu yao akamuua na akamning'iza katika ukuta. Israeli walipofika wakakuta mtoto ameuawa kwa madhabahu na amewekwa kwa ukuta. Biblia inasema kwamba hasira za Mungu zikawaka kinyume na Israeli na wakatapakaa wote wakarudi nyumbani. Aliyetoa sadaka ni kafiri, na sadaka aliyotoa ni mbaya, kuua mtu, lakini hiyo sadaka thamani yake ilikuwa kubwa kuliko ya Israeli, ikaongea kinyume na Israeli. Mara nyingi umeokoka, umeomba, lakini wenzako wanakutolea sadaka. Hawajui kuomba, lakini sadaka wanatoa. Mtu anatoa fungu, anatoa shamba eka 5 nitengeneze msikiti. Wewe hujawahi toa hata robo, mtawezana kweli? Si watakutawala? Watakutawala sana. Itakuwa wanaweza kusimama ile shamba watume ndonga kwako na zinakuja. Maana wewe kazi yako ni kusema riba kaka, riba kaka, riba kaka ya saa ngapi? Utanyongwa wewe. Gusa jirani mwambie wacha kuomba maombi mengi, anza kutambua dhabahu. Ni mpaka dhabahu unaoliombea liwe liko sawa. Amen. Wale wakienda kutoa watoto huko katika nini zao, wewe nao unainua Mungu katika madhabahu yako. Tuliona Gideon alipokutwa na malaika amejificha akificha ngano, akaulizwa na malaika, habari zako wewe shujaa uliye na nguvu? Akamwambia, mbona unaniita shujaa? Na sisi tunasikia Mungu aliwasaidia mababu zetu wakafunga bahari ya Shamu, wakapigana na maadui kwa shida, lakini sisi tunatawaliwa na Midiani. Kwa nini unaniita hivyo? Akamwambia, kosa si la Mungu, ni lenu. Shida tunayopitia ni sisi. Malaika alikuwa mkarimu, akamwambia, nenda katika mlima utakuta baba yako mwenyewe ameinua madhabahu, amemuinulia Baali, Mungu wa huko, amemuinulia Baali madhabahu na ameweka ng'ombe wa miaka 7 hapo kando amtolee sadaka. Suluhisho, akamwambia, wewe Gideoni, wewe sasa nenda ukamjengee Mungu Yehova madhabahu. Amen. Hakumwambia omba, hakumwambia ndo kakatakate ng'ombe wa madhabahuni mipanga. Hapana, alimwambia muinulie Jehova nini? Madhabahu. Gusa jirani mwambie Inua madhabahu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu aliambiwa atoe sadaka gani? Ng'ombe yule yule aliyekuwa atolewe Baali, anyang'anya atolewe Yehova. Na ikifanyika hivyo shida zote zitakoma. What happened? Alipoenda, that is Judges chapter 6. Amen. Alipoenda akachukua huyo ng'ombe akamtoa sadaka katika hiyo nini, basi about time mambo ikageuka. Wamidiani wakaanza kukunjwa. Walitawaliwa na Waisraeli 40 years. Why? About turning the spiritual things will bring about turning the physical life. Narudia tena, wakati tumebadilisha mambo ya rohoni, tunaleta mabadiliko katika mambo ya mwilini. Hamunisikii vizuri? Nasema tukiinua madhabahu rohoni, tunaleta wokovu katika watu waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haijalishi ni ya Mungu ama ni ya shetani, as long as they have an access and they are more willing to obey their God, they will rule you. They will rule you vizuri sana. They will rule you vizuri sana. Nishafanya utafiti kitambo kidogo nilipokuwa nikifanya my first degree, na nilikuwa nafanya utafiti baina ya ibada ile inaitwa mythology. Mythology inasema kwamba wakati Mkamba walipotoka Nzaui walienda katika ule mlima wa Kyulu, na pale katika mlima wa Chulu walikuwa ni mke na mume na wakazaa vijana, lakini hawakuwa na wasichana na hakukuwa na wanadamu wa kuoa. Na Wakamba wakakaa wakimulilia Mungu katika huo mlima wa Kyulu wakisema, Mungu, tuna watoto lakini hatuna mabinti wa kuoa. Anasemekana asubuhi moja waliamka wakakuta ule kinaitwa kisukuu, ile ants, ile ya mchwa, inaitwa kisukuu. Wakakuta kisukuu kikubwa sana kimejengwa hapo kando. Walipoenda kukiangalia wakaona watu wakitoka kwenye kisukuu. Akatoka watu walikuwa wanaitwa Arimu. Arimu ilikuwa ni spiritual people, watu ambao ni maroho. Na hao, huyo mzee Arimu, mke wake alikuwa anaitwa Wairimu. Walipotoka pale walizaa wasichana 9. Mkamba akapata watoto wa kuoa. Yasemekana spiritual people, Arimu, yani kabila ya Warimu, walipenda sana mambo ya ibada, lakini Mkamba alipenda kuwinda na kunywa pombe. Sasa ikawa kila mara moja kwa mwaka wanafanya main service ya siku nzima na wanatoa sadaka kubwa, na hakuna hamruhusiwi kulewa. Na waliendelea hivi na kulikuwa kuzuri sana na watu wakaongezeka. Lakini inasemekana kabila ya Wakamba, hiyo ni mythology, kwa wale ambao mnajua mythology, yani kule kile kinaaminika watu walitoka wapi. Inasemekana wakati fulani kabila la Wakamba walisahau kwenda ibada kwa sababu ya ulevi na wengine wakapuuza. Sasa kabila ya Warimu ikaendelea kuabudu bila hiyo. Sasa Mungu alipokuja, wakati alipokuwa anakuja, akauliza hii kabila wako wapi wakwe zenu? Akasema wako katika tembo. Wakaambiwa mnahama hapa, nitawaonyesha mahali pa kuishi. Ndio nikawaonyesha vile nitawafanya. Ndipo Wakamba wakapigwa na ukavu. Hakuna mahali Mkamba anakaa ambao kuna mvua. Uliza jirani, mwambie unajua kilichomfanya Mkamba kuishi maisha magumu? Alipuuza ibada. Kabila ya Irimu inasemekana ni nani? Wakikuyu. Wairimu. Wairimu maana yake nini Muriuki? Wairimu. Elimu ni ke? Hizi giants. Sasa wewe nao unakosa kuelewa lugha ya kwenu. Watu wa giants, watu waliotoka kwenye mchwa, Wairimu ndio mama, the founder of wakwe wa Wakamba kulingana na nini? Lakini walipenda kutoa sadaka, na mpaka leo Wakikuyu wanapenda kutoa sadaka. Look at them. Na wako mbele kwa sababu walidhamini kuabudu na kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni mythology, mtaenda kuresearch at your own. Niliresearch zamani kama miaka 30 iliyopita. But I want to say this. Wakati watu wakipuuza madhabahu, madhabahu wapuuza. Mwambie mwenzako ukipuuza madhabahu utapuuza na madhabahu. Hata ongei, mwambie mwenzako leo utaongea kwa nguvu. Sema ukipuuza madhabahu. Mwambie kwa nguvu tena, hata kama hataki mwambie ukipuuza madhabahu. Naona kuna wengine wanafanya kichwa hivi, hata akitikisa akimaliza mwambie ukipuuza madhabahu, nayo madhabahu itakupuuza wewe. Na tumesema madhabahu ni vitu vitatu: mchungaji na Mungu na sadaka.
Umepuuza madhabahu. Ukipuuza tu kivyovyote, tayari madhabahu itakukataa. Itakukataa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati bila sababu Daudi wakati alipojenga, Bible inasema kwamba tauni ilikwisha. Tauni ikasimama. Matatizo mengi yetu hayawezi kutoka mpaka utambue madhabahu. Amen. Amen. Hata nyinyi mnaelewa hivi watu wa kienyeji. Niliwaambia mimi nilikuwa mganga zamani. Ukiwa hauna watoto, ukiwa upati kazi, ukiwa una mikosi mikosi kwako na hujaokoka, unaenda wapi? Si tunaenda kwa mganga. Wamjui kwa mganga ni madhabahu. Si kunatolewa sadaka. Haya, amunisikii? Kwa mganga wao sadaka inatolewa. Kuna wengine wasema ni hatutoangi. Mimi nyanyangu ni mganga, babu yangu ni mganga huko. Nilifanya chini kuresign juzi ndio nikuja huku kwenu huo. Kwa uganga kuna sadaka, ni madhabahu. Amen. Je, kwa mganga kuna Mungu? The answer is yes, anaitwa shetani. Si ni kweli? Na ndio akifika anatumia jina hilo hilo kukutibu ama kukuangua. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukienda kwa mganga wa kishua akikuangua, kama una mtoto si unapata mtoto? Ama watu hawapati? Si ulituambia yule wako alitibiwa na akapata gari mzungu. Na akanunulia mzungu gari, mganga gari yake. Ni kweli ama si kweli jamani? Si wanafanya? Hey, watu wangu, Bwana asifiwe watu wangu. Mwambie jirani usinichukie pasia na kufungua majicho. Haleluya. Duniani wana akili hata bila kuhubiriwa na kujua, they go to the altars. Hata kama ni za giza, they will go there. Na waendi mikono mitupu, oh baba, sizai, tafadhali naomba mtoto, utashangaa vile, utarogwa wewe. Enda hapo ukiwa sawa, umebeba, una mshiko. Unaambiwa haya, keti hapa. Una pesa hii Mungu wangu anataka 70,000. Unazo? Baba, acha nirudi nikazitafute. Umwambie unipunguzie, upunguziwe nini? Eh? Au punguzi yangu hii ni 70,000, 70,000, 70,000 unaleta unaweka hapo. Haya, angalia huku, toa nguo zote. Inua mikono na funga jicho moja. Je, watu hutii ama watii? Wanatii ama hawatii? Hata nikwambia ufunge macho na uinue miguu yote juu, si utafunga? Hapo unasema hai baba umeenda sana. Utashangaa kweli wewe. Mimi niliketi kwa mganga masaa 18, 18 hours. Na akaniambia ukisinzia utatoa mbuzi wa kiume, la sivyo kufe. Punishment kuanzia saa 8 kamili usiku mpaka kesho saa 12 jioni. Punishment mganga mimi nimeona mengi, nyinyi mnanionaga aka mtu mimi nimeona mengi, aka mtu kamebeba. Hello? Alafu anaenda analala, akija ananibandika pembe inafanya. Alafu anaacha imening'inia hapo, ati inanitoa uchawi wote niliorogwa tangu nikiwa mtoto. Na anajua ukifanya hivi itoke ng'ombe nzima. Sasa inabidi nikae macho. Nasikia ikifanya. Na ti pastor wangu. Sasa jirani mwambie jamaa alikuwa anatii pastor wake anamweka pembe. Sasa hata sikuweki pembe na unitii. Mtu jirani mwambie kwa nini una dharau nyingi hivyo? Je, ukiwekwa pembe hutatii? Amen. Mwisho alinifanya unyama mwingine ambao mjaifanya Muriuki. Alikuja na inta. Mnajua inta? Ile wax ya asali eh? Akafunika mapua yote kuanzia hapa mpaka hapa nisipumue. Na akaniweka pombe, mashafu ikajaa hivi. Na akaniambia usimeze na usiteme. Haya utapumuaje Muriuki? Na akaenda kulala tena. Haya nimuulize mwenzako unaweza pumuaje? Umefunikwa huku kuanzia inta imeanza hapa, hiyo inaitwa hiyo wax. Si unajua ile ya asali? Kuanzia hapa mpaka hapa. Kama maiti. Ingine kuanzia hapa. Alafu umejaza mashavu pombe. Hiyo. Ndio umeambiwa usimeze na usiteme. Ukimeza ng'ombe nzima. Mashati kibao. Ukitema ng'ombe nzima. Na mimi najua hakuna ng'ombe. Sasa the easiest way ni kutema, tutoe ng'ombe, ama the easiest way ni kushikilia. Sasa hebu niambie lisali moja ni kupumuaje? Na wewe tukikwambia funga macho tuombe hutaki kuomba. Tukifunga macho tu pastor ni mang'aa. Mtu wangu tumeona umang'aa kama ni umang'aa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikafanywa hiyo masaa yote na mwishowe hata sikupona. Punishment ya makanisa ya bure hiyo.
Si ajabu nikaacha hiyo kanisa lao nikakuja hili la Neema. Guza jirani mwambie tuinue madhabahu ya Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ugangani kuna matatizo mengi, kuna dhiki nyingi, lakini watu wanaishi huko huko. Lakini kule kuliko na wokovu na afueni watu hawataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jacob, Genesis chapter 8, chapter 28. Genesis 28 verse 12. Then Jacob made a vow wakati alipolala katika pale mahali pale mahali palikuwa panaitwa Luz. Amelala usiku akaona malaika wakipanda na kushuka. Bible anasema alipoamka akasema, yamkini hapa ndipo penye njia ya kwenda mbinguni. Bible anasema akatoa kibwete cha mafuta akamwaga mafuta pale na akasema, Bwana ukinisaidia niendako nifanikiwe, nipate kula, nipate mahali pa kukubaliwa, nikirudi nitajenga nini? Nitajenga nini? Madhabahu. Amen. Wakati walipoenda huko mlango wa 31, nani Harani amemwambia mimi sina cha kukulipa, lakini sasa mahari iliyoko ni nini? Mbuzi wangu wote ni weupe. Mbuzi yoyote au kondoo atakayezaliwa mwenye madoadoa ndiye mali yako, kwa sababu alijua ni wachache utapata. What happened? Yakobo amelala usiku, anapiga pigwa, anaambiwa amka, amka, amka. Akafungua macho, akakuta ni malaika. Akamwambia Yakobo, akasema mimi hapa Bwana. Hebu angalia makondoo na mbuzi. Alipoangalia akakuta mabeberu wakubwa wakubwa wenye maraparapa, akakuta makondoo wenye kiuno kikubwa wenye maraparapa, ndio wanashughulikia wale wengine, wale wa mzee weupe wamelala. Mungu ni wa maajabu, na ainue makondoo wa mali yako inuke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwisho wa kuzaa wakazaa mbuzi wote na kondoo wote wenye madoadoa, mpaka nani mzee akashangaa, imekuwa kwaje mabeberu wangu wote ni weupe, maraparapa wametoka wapi? Kumbe madhabahu ina kazi. Malaika akamwambia, mimi ndimi malaika wa Bwana niliyekuwa na wewe Betheli, mahali uliinua madhabahu na ukamwaga mafuta. Mungu wa madhabahu atakutetea hata ukiwa kuzimu. Mungu wa madhabahu akutetea hata ukiwa jela. Mungu wa madhabahu akutetea popote ulipo. Wakati umeinua madhabahu hata kwa kushona nguo, mahali umeinua madhabahu hata kwa kununua maji ya kunywa, huyo Mungu hatakusahau. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachofanya kanisa kuwa maskini kwa sababu wao wenyewe act poorly. Hebu muulize jirani, itakuwaje unakuja na shilingi 40 na hata hazitoshi mkate kwa madhabahu? Gusa jirani muulize tu kwa raha zako lakini. 40 bob ndio naleta madhabahuni. Madhabahu gani ya 40? Hata waganga hawezi toa 40, lakini tunakuja nayo na tunasikia raha sana. Haleluya. Tulipokuwa tukitafsiri maana ya sadaka, tulisema ni zawadi inapewa mtu ama inapewa Mungu ama inapewa mwenye mamlaka, ndipo tupate kibali. Na tukatoa mfano wa mahari. Wakati nilipokwenda kutafuta mke wangu, nipewe kasichana ambao ni kazuri, macho ilikuwa kama ya Mwethiopia na sura ilikuwa kama ya Kimeru na urefu ulikuwa kama wa Myahudi na uzuri na harufu yake ilikuwa kama maua ya kutoka nini kule Israel East. Nilikuwa nampenda na mwili wangu na miguu na vidole. Nikaenda nikaambiwa kama utampata tunataka mbuzi 40, ilikuwa 40 ama 60. Nilipewa condition, nilipoambiwa alete chochote. Mwambie jirani usilete chochote kanisani. Guza jirani mwambie sadaka sio chochote. Asikii huyo mtu. Mwambie sadaka huwa sio chochote. Ukileta chochote utapewa chochote. Mbona hamsikii? Siutikise mtu mwambie mbona usemi amina? Kwani una mpango gani? Una mpango wa kuhama kanisa ama kuendelea kuleta chochote? Watu kuleta specific. Amen. Unampangia Mungu, unasema mwezi huu nitaletea Mungu kitu fulani. Hata kama ni huyo kuku ametaga hapa, mnaleta kuku kwa wingi. Maana mmepangia Mungu, tunataka kuku, Mungu tutakuletea makuku. Tunakuletea mbuzi Mungu, maana tunataka mambuzi. Watu washatoa mpaka watoto. Amen. Lakini sasa sisi watu tunaachilia tu, unakuta kile kimebaki baada ya sadaka ya nini kununua chakula cha asubuhi, wasema we niangalie yale mapeni yamebaki hapo. Mama ni 50 na shilingi 5, chukua 5 nipe 50. Ndio tunaleta ya wapi? Ndio tunaleta wapi?
Kilibakishwa na mkate ndio naletea Mungu. Na yeye hivyo hivyo atafanya nini? Kitakachobaki baada ya kubariki watu utachukua hicho hicho, maana kila mtu atavuna. Si ni neno hilo? Si hiyo ndio neno? Maana ukivuna au kupanda ni wizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpatie Mungu sadaka. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka zinazungumza mtu wangu. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Hana akamlilia Mungu. Kitabu cha Samueli wa kwanza 1:11. Na alipomlilia Mungu, Mungu akaahidiwa, akaweka Ana, akaweka agano. Akasema, Lord of armies, if you will look at my miseries, remember me and give me a boy, then I will give him to you as long as he lives. Madhabahuni kunatoka vitu vizito. Sizai, lakini ukinipa huyo mtoto nitamweka madhabahuni milele, wala hatawahi kunyolewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lolote unalofanya kwa madhabahu linarudi kwako kwa wingi. Bible inasema in chapter 2, 1 Samuel chapter 2. Ana alipomleta Samueli, what happened? Alizaa watoto wengine wengi wa kiume na kike. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisemi ulete mtoto wako mimi ati Jumapili ijayo naleta watoto watatu. Thubutu. Unajua watoto wako, sio watoto watoto. Haleluya. Lakini nasema unaweza kuamua kumsurprise Mungu na kitu kikubwa. Haleluya. Unaweza kusurprise Mungu na chochote ambacho unasikia moyo wako unataka, umchallenge Mungu uone kama si mwaminifu. Praise the Lord. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana ainuliwe. Amen. Kitabu cha Second Chronicles chapter 7 verse 12. Kitabu cha Mambo ya Nyakati 7:12. Hebu nisomee haraka mtu wangu. Second Chronicles 7:12. Umepata? Hao ni nyuma Biblia, si wasomi nini? Soma, soma, soma.
English version.
Soma, soma.
Second Chronicles chapter 7, verse 12. And the Lord appeared to Solomon by night and said unto him, I have heard thy vow, thy prayer, and I have chosen this place to myself for an house of sacrifice.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo jambo lilitendeka vipi? Wakati Samueli alipomtolea sadaka, mara moja Mungu akatokezea. Sadaka kubwa humfanya Mungu kurespond haraka. Yesu amealikwa na Lazaro nyumbani. Anaitwa Lazaro, Zakayo, si ndio? Amealikwa na Zakayo nyumbani. Mambo mengi Zakayo ameongea, Yesu amenyamaza. Kuna wakati Yesu ameongea, si ndio? Aliongea wakati gani? Wakati aliposema nitatoa. Ama si amesema nitatoa sasa? Nitatoa. Kama kuna mtu yoyote nilimnyang'anya pesa yake kwa nguvu, mara tatu namrudishia, na mali yangu itakayobaki pia nitapatia masikini. Akaongea, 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 Yesu akasimama. Leo wokovu umefika katika hii nyumba. Gusa jirani, mwambie kutoa kunaleta wokovu mbio sana. Ukitaka kugusa Mungu, muguse kwa kutoa. Mwambie jirani hivyo. Mwambie kwa sauti kubwa, usimnong'onezee. Muguse kwa. Ukitaka kufuga simba nyumbani kwako, peleka nyama. Lakini ukipeleka ndege ujue hata kuja. Ni ng'ombe mzima. Si ni kweli? Niliwaambia kuna mama yetu pale alikuwa anafuga nyoka mkubwa sana. Alikuwa ni mganga. Na tulipoenda kucheck tukakuta anaipatia maziwa. Nyoka ako chini ya kitanda. Mkamba mwenzangu, chini ya kitanda watu wanakuja wanaabuliwa wakienda. Nyoka anatokezea, anapewa maziwa, anakunywa, anakunywa pakiti kama 6 hivi, anarudi kulala. Mgeni akija anagongesha kale kababa pe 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 pe.
Kabla hujashtuka nyoka huyu ameinua kichwa, tayari unaachilia imani. Unadanganywa na mama, unadanganywa na mama, anaacha 5,000. Anakuambia huyo ni mzungu, nyoka amesema ni mzungu. Maana unaona akifanya hivi, alikuwa anasema ndio. Hiyo ni kisi. Hiyo ni kisi. Msichana anaacha ngiri 5. Nyoka ananunua pakiti 3, mama anakula hizo zingine. Haleluya. Nyoka hakukaa hapo bure, alikaa sababu anapewa sadaka ya maziwa. Mwambie mwenzako ukitaka chochote uwe tayari kutoa. Uwe tayari? Wazee mko ama mmeondoka nje? Tuko. Lazima tujue kama tunataka Mungu tumtolee. Kule kwa devil worship, wale wanasikianga mambo ya devil, huwa kunatolewa ama kutolewa? Wanatoa. Kweli? Mimi sijasikia kuna sadaka. Kwa shetani kuna sadaka kweli? Si yeye ndio utajirisha watu. Eh? Si yeye ndio utajirisha watu. Atatolewaje? Kwani shetani anataka pesa? Eh? Kule ndio sadaka yenyewe. Shetani anajua nguvu ya sadaka kutuliko, maana yeye alikuwa malaika na kitambo alikuwako. Na ndio unakuta kwake haambii watu leteni pesa, kuchukua uhai wa wanadamu peke yake. Muli alipoenda, alienda akapewa 50,000, akaenda akakunywa wiki moja, akadhania ni free as such. Akaenda wiki ya pili akasema hii ndio mara yangu ya mwisho kwenda kwa devil. Akaenda akapewa 400,000. Akasema haki, hata kama mkisema huyu mzee ni mbaya ni mzuri. Aliporudi mara ya tatu ya mwisho akaambiwa sasa ni wakati wako wa kutoa. Wanajua kazi wale. Wajua anatoa ngapi? Zaidi ya zote aliyokula. Akaambiwa nenda kwa ule msichana. Na msichana amevaa uchi, amekaa kwa kompyuta ako uchi na Muli ako uchi. Mkaribia huyo msichana. Angalia hiyo TV. Akaangalia kompyuta, msichana akafanya wembe kwa kioo, chwa, pakatokezea katoto kake ka miezi 4. Akaambiwa tunataka hii. Muli akasema hebu kwanza nikafikiria, akaambiwa hakuna kufikiria, umekula 400,000 nao. Toka. Na wachoki tako. Mimi nikifanyika kitashikwa na maso pull. Lakini toka. Toka. Mwingine akaja hapa kanisani akaniambia, haka kanisa lenu ni nzuri, nimeona Mungu. Ehe. Ni kama kanisa letu, lakini tofauti ya kwetu na kwenu ni nini? Kwetu huwa tunatubu mara 100 tukigongesha kichwa chini. Ati nisamehe. Anagongesha chini mchangani. Samehe. Samehe. Mara 100. Nani anahesabu? Utakuwa umeruka akili ukihesabu. Wewe fanya ndimi zote zote, lakini nakwambia you will die a poor person kama hujui siri ya roho. Siri ya kwanza ya roho ni kutoa. Tena unatoa kwa ajili ya madhabahu. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanataka kubarikiwa hii nyumba? Wanasema Mungu lazima anibariki. Wangapi hawataki kubarikiwa? Wanasema sitaki kubarikiwa mimi. Kwani lazima nibarikiwe? Wangapi wamechanganyikiwa tayari? I tell you, the secret to receive is to give. Hiyo ndio siri. If you want to know how to receive, you must also know how to give. The more the expense the gift, the more the expense the sacrifice. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Let me give you the last one because nimeambiwa saa 7 kamili nitoke hapa mbio sana. Naona mwalimu ameanza kunifanya hivi. Nishaisha ama sijaisha mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko ni mengi kwa sababu hii ni kitabu ninaandika na nataka nikwambie hivi. Kuna wakati wa Yunani, wakati wa Greek, kulikuwa na vita sana kati ya Wagiriki na watu walikuwa wanaitwa Wafoenisia. Na kwa sababu ya zile vita, Wagiriki walikuwa wanazidiwa na vita. Wagiriki ni watu wa zamani katika elimu, ndio walileta elimu ya kufanya matibabu na mambo kama yale. Na kwa sababu hiyo ilibidi makuhani wa Kiyahudi wa Kigiriki waketi chini watafuta la kufanya ndio waweze kushinda wale wapinzani wao. Kukatokezea kuhani mkuu huko, naye akasema kunahitajika watoto wadogo 20,000 wazikwe wakiwa hai.
Ndipo vita za Phoenicia na Greek zishe, na Phoenicia walikuwa ni Asia, wasiwe kuwashinda. Wamama walienda wakaulizwa kila mahali, hawakulazimishwa, maana sadaka siku zote ni hiari, si ndio jamani? Wamama walijitolea wenye watoto mmoja mmoja, 20,000, 20,000 mothers with their children, wakapeleka katika hekalu la Lord Diana. Na walipopeleka wale watoto walienda wakachinjwa na kila mama, mama na mtoto wake na kisu. Unakata koo, unainamisha, damu inamwagika kwenye madhabahu, unaweka pale, mama mwingine, watoto wakawekwa mahali pamoja, mpaka kulipokuwa kukifanyiwa excavation, wakichimba mabaki ya zamani, wakakuta hao watoto 20 mahali walizikwa. Nazo vita ziliisha kabisa, hakukuwa vita tena baina yao. Wapendwa, vita nyingi tunapitia ni kwa sababu ya sadaka za watu wa zamani ambao hatuwezi kuzikonga. But we can conquer. Si lazima utoe pesa. Guza jirani mwambie si lazima utoe pesa. Waweza kuja kutumikia Mungu mahali hapa. Wakati unapokuja kuosha huku, ingekuwa unaosha na pesa, ni pesa zingelipwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord wa mama. Huenda una pesa lakini njoo uoshe kanisa. Huenda una pesa lakini una maua mazuri. Huenda una pesa lakini una TV. Huenda una pesa, una cherehani, una baisikeli, una gari, una pikipiki, una godoro nzuri. Badala tukonunue magodoro 50, toa godoro ni sadaka. Amen. Kwa sababu ni kitu umejinyima ambao kilikuwa kinakusaidia kwa ajili ya Mungu. Ndipo matatizo fulani yatoke katika nyumba yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tujifunze kusimama kwa ajili ya madhabahu tuliyopewa na Mungu hapa Ukunda, ndipo tushinde laana za mababu. Amen. Nyinyi mlisikia juzi kile kilifanywa pale kibandani. Amen. Amen. Si mlisikia wale wamama walishikwa wakiweka vitu katika vibanda. Aliposhikwa huyo mama akafinywa akasema wako watu 10, sijui 12 ama 24. Huwa kila kibanda na kila duka wanaenda wanaweka vitu vyao wakichimbia chimbia chini, ndipo ile pesa mnapata inawaendea. Wewe unafanya mahesabu asubuhi unasema na kwani sikuuza na sioni kitu inaendelea, kumbe pesa zinaenda. Kuna watu wanatoa sadaka kukuliko wewe. Inamaanisha lazima ufunike kazi yako na damu ya Yesu kwa madhabahu. Haleluya. Juzi juzi hapa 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 kibandani, kina Mugambi, ukitaka muulize kina Mugambi akwambie story. Wao ndio waliwashika hawa. Na ilikuwa ni kabila nyingi, sio Wadigo, ilikuwa ni makabila hata Wakamba. Nisikia kwanza mmoja anakaa pale karibu na Millennium. Wanazo kila kibanda, mahali popote penye biashara, una nyumba za kurendisha, kunawekwa kitu. Hiyo pesa ikitoka lazima iwaendee. Hatuwezi tukilia jamani, kwani sisi hatufanikiwi? Kwani sisi tuliroga nani? Kwani sisi Mungu tuoni? Hebu tuombe tukitoka machozi mekundu, toa hata ya yellow. Hey, guza jirani mwambie toa hata ya yellow. Amen. Simama, inua mikono yako mwambie Bwana nisaidie. Inua mikono yako mwambie Baba nisaidie. Inua mikono yako mwambie Daddy nisaidie. Nimechoka kuwa masikini. Nimechoka kukaa kupata mandururu. Kumbe sisi tunamalizwa na watu makachero, mashetani wanaoenda kuturoga, wanaenda kutoa sadaka. Katika nyumba zao nyingi zimewekwa viwete, kumewekwa mabubu, kumewekwa viwete, kumewekwa hata maiti zimechimbwa chini ya nyumba. Ndipo mtawaliwe. Maana mnajulikana Wakristo hamjui kutoa sadaka. Wakristo ni wagumu kawaida. Wao wanazika mtu, anawekwa chini ya kitanda, anawekwa katika mlango. Kazi wanachukua mchanga tu wanamwaga kwako, wanamwaga kwa business yako. Na kwa sababu umekorogeka unazidi kung'ang'ana. Lakini nasema leo tunaweza kuvunja hiyo laana kwa kumtolea Jehova Mungu. Gideon akaambiwa, nenda ukamwinulia Bwana madhabahu uone kama matatizo hayataisha. Hakika alipoinua madhabahu Bwana alitenda. Ninataka tuinue madhabahu ya Jehova. Nataka tuinue kanisa la Bwana kisawasawa kina mama. Ndipo watoto wetu waanze kupita mitihani. Ndipo mabwana zetu waache kulewa pombe. Ndipo maisha yetu yakapate kuwa mazuri. Ndipo tupate ajira kila mahali palipo. Tukiinua madhabahu itatenda. Inanena Kwa ajili yetu. Mimi nimewaambia, nilikuwa hapo, najua vile watu hutoa. Watu hutolewa sadaka bila kujua. Nishakupatia mke wangu, na kumbe mke anatembea yeye ni madhabahu ya mtu, ashatumiwa, ashatolewa sadaka, na ndio unakuta kwamba maisha hayaendi sawa sawa. Unakuta kwamba alitoa mke kwa ajili ya kuumiza watoto wa wenyewe, alitoa mke kwa ajili ya kuchukua nguvu za mashamba za watu, alitoa mke kwa ajili ya biashara za watu, na kwa sababu wewe hukutoa hata mbuzi, unakuta hiyo nguvu ni nyingi kwako, huwezi kutembea, umebaki tu ukiomba maombi na kulialia. Hii haikufungwa na machozi na maombi, ilifungwa na sadaka madhabahuni. Lazima tuvunje madhabahu ya wachawi, lazima tuvunje madhabahu ya waganga, lazima tuvunje madhabahu ya makafiri, lazima tuvunje kila sauti wanaosema kinyume na sisi, tunyamazishe kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana Yesu, nifungue macho, nifungue macho ya rohoni nianze kuelewa, nifungue masikio ya rohoni nianze kuelewa na kufahamu. Siwezi kukaa niking'ang'ana maisha yangu yote. Nimefanya kazi bichi, sina kitu, nimeishi tu kama fukara, nimeishi kung'ang'ana. Sasa nimekaa sasa, nimeanza kuingiwa na wivu. Ni kwa sababu ninang'ang'ana, lakini siendi mbali. Wewe Bwana anasema ikiwa duniani wanatoa watu, wanaenda watu wanajitoa kwa ajili ya wengine.
Thank you, Jesus.
Daudi na mashujaa wake wakajitoa, na kulikuwa kunasemekana kuna taifa la Daudi, na ndipo tunasema Yesu ni uzao wa Daudi, maana watu walijitoa kwa ajili yake.
Nani mwingine kando yako? Nani mwingine kando yako?
Lazima wamama wa kanisa hili mseme liwe liwalo, tutasimama na Neema Church.
Nani msaada wetu? Kama sio wewe tuende wapi, Yesu?
Lazima wazee wa kanisa hili waseme tutasimama na Neema Church.
Maana ni wewe nguzo yetu,
Vijana lazima muungane, mseme walivyoboeseka, lazima tusimame na mchungaji wetu.
ni wewe msaada wetu wakati, ni wewe tegemeo letu.
Kanisa litainuka kwa sababu kuna watu waliosema hatutaogopa umasikini, hatutaogopa uchumi, hatutaogopa ufukara, hatutaogopa waganga, hatutaogopa wachawi.
Ee Yesu, ee Jesus,
Tutainuka na kujenga ufalme, tutainuka na kumjenga Bwana Yesu.
ee Yesu,
Iwapo hao wanaume 12 hawakusimama miaka yao yote 3.5, wakasimama na Bwana Yesu, utaogopa vipi wewe?
thank you, Jesus. Nani mwingine kando yako?
Lazima kanisa la Bwana kuwa watu watakaojinyima na kusimama na kumwinua Bwana.
Nani mwingine kando yako?
Asante Bwana Yesu, tunakushukuru.
Nani msaada
Hii